Watu wote walipotea kando, isipokuwa tu ni Yesu Kristu ambaye alibaki. Look at that drama. Na akapiga magoti akasema katika moyo wake, sitoki hapa kabla hujanibariki ukoma wangu. Na kupiga magoti, aliinuliwa na Yesu akiwa msafi, na akaambiwa, nenda ukajionyeshe watu wa nyumbani, nenda katika jamii na uende kanisa. Na kuanzia pale tunaona watu wote walimtukuza nani? Mwenyezi Mungu. Kumaanisha hata nasi katika uwanja wetu tunastahili kuja tuwachwe na Yesu. Kifo kikiingia katika familia yako, na hiyo ndiyo hali ya maisha kulingana na Jumapili iliyopita, masomo ya Ayubu. Watu watakuja kukutuliza, watakusaidia na kifedha na maombi, lakini uchungu nani anaujua? Aliyefiwa. Na hapo ndipo unawachwa na Yesu Kristu katika uwanja, unamwambia Mwathani, take the place of this person, let me never miss this person because you will occupy the space of that person. God is good. Katika ugonjwa wetu kama yule mama kuachwa kitandani, na katika mambo yote ya madaktari, hata yeye mwenyewe anaona kifo, lakini kuachwa katikati na Mungu, Mungu akamrudishia nywele yake, akajaza nyama zake. Katika saa hizi ukienda pale anasema no kai, kwa sababu katika Mungu yote yawezekana. Yesu aleo maodo.
Mathiaga wega, mathiaga wega, Jesũ arĩ o maũndũ mathiaga wega, matekũhĩngĩcana.
Mlisikia nilienda China, hiyo ni Kichinese. Inasema mambo Yesu akiwepo, mambo yote inakuwa ni sawa. Katika yeye mambo yote inafanya nini? Inawezekana. Na katika hali hii tunamuona huyu akawa nabii, akaanza kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ni sisi ambao tunaelezwa siku ya leo, kuna watu wengi wametengwa, kuna watu wengi wana ukoma katika hali zote. Mmoja wetu akipatwa na ukoma wa kifo, sisi wote tunakimbia na tunamtuliza. Wagonjwa tunamtuliza. Tuendelee kutiana moyo kila wakati, ili maisha haya tunayoishi, kwa sababu kila mtu ana wakati wake wa kufika mwisho, tuweze kumuinua kama Yesu vile alivyofanya. Tusimpotee, bali tuweze kuishi pamoja kama watu wa Mungu katika mwaka huu. Na mwaka huu ambao Mungu ametutarajia ni mwaka mwema. God is good. Unaonekana Januari imepita bila sisi kukula cabbage, kwa sababu Mungu alituambia hata managu mtaipata Januari, hata terere mtaipata lini? Januari. Hata maji mtayapata lini? Januari. Huyu ndiye Mungu ambaye tunasema ni Mungu ambaye anaishi, anatuelewa kwa wakati wake. Tuweze kuwa na imani na matumaini na kuweza kumtambua katika maisha yetu tunapoishi, na yote itawezekana. Mbarikiwe sana.